Mtazamaji, nakwambia wacha tujaribu mwanaume aliye hapa amesema ya kwamba atatoa sauti na atatoa machozi. Akijaribu atajishindia shilingi yake 300 na mambo yatakuwa sawa. Unaitwaje bro?
Onesmus.
Onesmus. Onesmus, nataka tu ujaribu kulia, umwaga machozi. Uende kawa leo ni bahati yako. Mwenzangu, utaingia kwa nyumba ukiwa sawa, maziwa na unga na familia itafurahia.
Imekataa pale. Sioni kaida. Imekataa.
Imekataa?
Eh.
Uwezi ukajaribu.
Imekataa, si ati nini.
Mtazamaji, mwanaume amesema imekataa, amejaribu awezavyo imekataa, ila sio kwa bahati yake mbaya, lakini ni amejaribu. Haya, tunashukuru bana. Haya, fresh. Jana tulifanya igizo letu ambamo hatukufanikiwa kupata mtu hadi mmoja, lakini tena leo imekuwa ni bahati zaidi. Tumempata kaka hapa hivi, nataka nimuulize swali moja mbili tatu tu, uende kawa ni bahati yake mwenzako atishindie. Kwa hivyo kaka, nataka nikuulize kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ibrahim Opondo.
Ibrahim.
Yes.
Unakaa sehemu gani Ibrahim?
Pipeline tu hapa.
Pipeline. So Ibrahim, katika hali ya kikazi, hali ya kimaisha, huwa unafanya nini?
Mimi ni kuhustle tu hapa na pale. So
Na Ibrahim, nikuulize maisha vipi ya kuhustle, yako vipi?
Hai maisha ya kuhustle, whether upata mukose, yani ni Mungu tu.
Ni Mungu.
Ni Mungu tu.
Haya, tunashukuru. Sasa Ibrahim, nataka nikuulize swali moja mboga zaidi ambalo ukijishindia mwenzangu nakwambia leo utachuia shilingi 100.
Sawa sawa.
Shilingi ngapi?
100.
Ukiwin. Sasa Ibrahim, nataka nikuulize, hii shati yako iko na vitaki ngapi? Usihesabu mwanangu yani. Wewe niambie tu hii shati yako iko na vitaki ngapi? Si ni yako umeivaa leo asubuhi? Iko na vitaki ngapi?
Kama 8 hivi.
Kwa hivyo huna uhakika. Nataka jawabu la uhakika. Ina vitaki ngapi?
8, 8.
8. Mwenzangu nataka tuhesabu. Ukipata ni 8 unachukua yako 100. Ukipata sio 800, yani sio 8 au unaniachia hela zangu, sawa? Haya tuanze. 1 2 3 4 5 6. Mwanangu. Ibrahim, nikwambia umegonga mwamba bana. Hiyo 100 imekukosa hivyo. Umesema ilikuwa 8, tumepata ni ngapi? Ni 6. Sio hivyo, ilikuwa ni fresh lakini. Ibrahim, nikuulize swali lingine au vipi?
Ndio, niulize.
Unaelewa kuchonga viazi? Unajua kuchonga viazi? Sisi wa Kenya unajua ndio tunasema kuchonga viazi. Ila nataka nikuulize kuchonga viazi kwa Kiswahili sanifu utasemaje?
Kuchonga viazi ni aina ya kuchanganua, yani kuchonga.
Yeah. Kama sema tu, unajua kila kitu ni kujaribu. Yeah, so venye umejaribu hivyo, uende kawa jaribu tu.
Kuchonga viazi yani ni aina ya kuchangania, yani kutoa hali ya kutoa maganda.
Ya, kwa Kiswahili sanifu sasa inaitwaje?
Kuchonga ni kuchonga tu hiyo. Kuchonga.
Mwanangu, kuchonga ni kuchonga tu. Kwa hivyo haina utofauti ya kwamba ni kuchonga namna hii au hii.
Kuchonga ni kuchonga tu bwana. Kuchonga.
Haya, fresh kabisa.
Kwa majina naitwa Purity.
Purity. Purity, nataka nikuulize swali mboga zaidi. Kwa mfano nataka useme, uniulize, baba, je, mimi ni mtoto wangapi kwa familia kwa Kisungu, sawa? Haya, tuende kazi.
Father, which child am I? Am I?
Rudia.
Father, which child am I to you?
Mtazamaji huyu amejaribu, ametoka mbio. Ila bado, lakini amejaribu tu, ametoka mbio. Mtazamaji, bado tuko uwanjani tunajaribu kutafuta atakaye faulu ataondoka na kitu iliyo safi. Kwa majina kaka, unaitwa nani?
Naitwa Freddy.
Freddy. Sasa Freddy, nataka nikuulize swali. Kuchonga viazi kwa Kiswahili sanifu inaitwaje?
Kuchonga viazi ni Kiswahili sanifu tayari.
Si Kiswahili sanifu.
Hapana. Zaidi yake ni gani?
Kuchonga viazi. Ni kuchonga viazi.
Kuchonga viazi ni kuchonga viazi tu hivyo. Huo ndio mwisho wake. Haya, kulingana na ufahamu wako, sivyo? Ila sasa nataka useme, uliza swali hivi. Baba, mimi ni mtoto wangapi kwa familia kwa Kisungu? Baba, mimi ni mtoto wangapi kwa familia? So nataka uulize hivyo kwa Kisungu.
Kwa Kizungu.
Yeah.
Hiyo ni ngumu.
Jaribu.
Baba.
Baba, mimi ni mtoto wangapi kwa familia?
Kwa familia.
Yeah.
What? Yeah. Baba, mimi ni mtoto wangapi kwa Kizungu?
Mimi ni mtoto wangapi kwa familia?
Kwa familia.
Yeah, kwa Kizungu.
What number am I in the family?
What number am I in the family? Weka uzito hapa. Sina umejaribu. Sawa mwanangu.
Sijapata.
Ah, umejaribu. Dada hapa amesema lazima ajaribu aone kama hiyo pesa je ataenda nayo, na kama ataenda nayo mambo itakuwa fresh kabisa. So nilikuwa nashangaa leo nitarudi na pesa zangu, lakini dada ako hapa. Dada, kwa majina utaitwa nani?
Naitwa Sheila Minyoso.
Yeah, Sheila. Jina safi sana. Kwa hivyo sasa Sheila, nataka nikwambia kwamba ukifanikiwa tu kutoa tu machozi hivi, nakupa shilingi 200 na unaingia kwa nyumba na furaha yako. Uko tayari?
Ndio, niko tayari.
Hapa Sheila, twende kazi. Jaribu yatapatikana.
Sidhani kama itapatikana.
Kwani iko kwa store?
Sijui hata imeenda wapi machozi yenyewe. Oh my God.
Iko, okay, itafute iko.
Nitafute.
Yeah, unajua itakuwa ni bahati.
Okay.
Pata shilingi 200 yako, labda ununue mboga, unga, uingie kwa nyumba. Geuka, angalia mbele hivi kwa kamera.
Oh, niangalie mbele. Oh! Machozi imekataa kupatikana. Imekataa.
Imekataa kabisa. Sawa, hamna shida. Mtazamaji, dada amejaribu, amesema Josi nimekuwa ngumu kupatikana, ila baada ya kuchakata tamaa tunazidi kumtafuta atakaye mwaga machozi na aondoke na pesa zake. Kwa majina tunakuita nani?
Naitwa Eva.
Eva, inua sauti kidogo, sawa?
Eh.
Sasa Eva, nataka nikuulize. Nataka uassume ya kwamba mimi ni baba, sawa? Nikiwa baba, nataka uniulize ya kwamba baba, mimi ni mtoto wangapi katika familia yako kwa Kisungu? Mimi ni mtoto wangapi katika familia yako?
Kwa Kizungu.
Baba, mimi ni mtoto wangapi katika familia yako kwa Kisungu?
Daddy, how many am I in our family?
Rudia.
Daddy, how many am I in our family?
Daddy, how many am I in your family? Yeah, umejaribu zaidi dada. Wacha tuone jaribu next.
Nani ananisaidia? Nani ananisaidia mimi nikilia? Mimi nalia machozi wallahi. Nani ananisaidia mimi wallahi? Nalia, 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 nani ananisaidia? Nalia, nalia, nani ananisaidia? Unaweza nisaidia? Unaweza nisaidia? Hakuna, hakuna mtu ya kusaidia hapa, hakuna. Ngai, mimi nalia. Baba, nisaidie.
Bro.
Nafanyaje? Nalia, nalia, mnisaidie, mnisaidie bwana baba. Saidia watu.
Aya, achia hapo, achia hapo. Ni kama machozi yamekukosa bro.
Umejaribu sana lakini machozi imekosa.
Nimekosa lakini nimeweza.
Hakuna, imejaribu lakini hakuna machozi.
Nimeweza.
Umejaribu. Siku nyingine tukita mwanafunzi hapa vipi? Naona ako fiti, ako fresh barida, anatoka shule, ni kama akili yake iko moto moto. Hey, kwa majina unaitwa nani?
Brilliant.
Toa sauti mwanangu, unaogopa vipi?
Brilliant.
Brilliant. Kaka, unasoma shule gani?
Embakasi Garrison.
Embakasi Girls.
Garrison.
Garrison. Sasa mwenzangu nataka nikuulize, nina swali nataka nikuulize. Na hilo swali nina uhakika kwamba ukifaulu nalo nakupa shilingi ngapi? Ah, shilingi 100 mwanangu. Shilingi ngapi?
100.
Shilingi 100, sawa. Sasa nataka uniambie venye uko hivi. Hii shati yako iko na vitaki ngapi?
6.
Uko sure? Uko sure? Tuhesabu. Tukipata ni 6 unachukua 100. Tukipata sio 6 unaachilia, sivyo? Twende kazi. 1 2 3 4 5 6 7. Mwanangu, umejaribu sana lakini bado hujafaulu. Sasa mwanafunzi mwenzako, hebu njoo nikuulize swali. Mambo vipi?
Mimi niko poa.
Uko fiti?
Eh.
Kwa mfano unaitwa nani?
Mimi naitwa Alpha.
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 Eh.
Unasoma shule gani?
Embakasi Garrison.
Embakasi Garrison. Haya mwanangu, hiyo shule inakaa kali zaidi.
Eh.
Iko fiti?
Ndio.
Sasa nataka nikuulize swali. Mtoto wa mamako mdogo kwa Kiswahili sanifu anaitwa nani?
Mtoto wa mamangu mdogo. Tuseme kama mpwa.
Mpwa. Jamani, sikiza hilo. Mtoto wa mamako mdogo anaitwa mpwa. Sema hilo yenye umesema. Hilo ni jawabu lako.
Mpwa.
Ya?
Mpwa.
Mpwa. Hii mwanangu, umejaribu sana ila hiyo sio jawabu lililo sahihi.
Boniface Munyao Katiwa.
Inua sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Boniface Munyao Katiwa.
Sasa Boniface, jioni ya leo uende ikawa ni bahati yako ukajishindia kajai tu, sivyo? Nataka nikuulize swali mboga zaidi, sawa? Na ukifanikiwa nakupa shilingi 100 na unaenda nayo. Usiangalie ila, sawa? Hii shati yako iko na vitaki ngapi? Usiangalie. Hii shati yako iko na viungo ngapi?
6.
Ngapi?
6.
Uko na uhakika ni 6? Tukipata ni 6 mimi sina ubaya. Nakupa shilingi 100 yako. Tukipata sivyo unaniachia hela zangu, sawa? Uende kawa leo wewe ndio mshindi. Haya, twende kazi. 1 2 3 4 5 6. Ah, wewe amefaulu. Nimefaulu. Ukifaulu nimekwambia hakuna kutisa, unapata pesa zako. Geuka kwa
Haitoki. Kunyola.
imeshindikana.
Imekataa.
Mtazamaji, dada amejaribu lakini ni kama machozi yameingia kwa mfuko. Wacha tujaribu kama kuna mwingine na mambo itakuwa sawa. Mtazamaji, nikwambie leo tumepata mwanaume wa kulia machozi. Wanasema ya kwamba kuona machozi ya mwanaume ni kama kuona machozi ya mamba ikiwa motoni. So wacha tujaribu na tusikie venye kutaenda. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Frank.
Frank. So Frank, nataka nikwambie, nataka ukidodosha machozi yako ukilia na kuwa shilingi ngapi?
300.
300. Je, uko tayari?
Naam.
Haya, twende kazi. Toa sauti bana.
Mwanaume huyo hatoi sauti.
Haya.
Atavumilia hadi atoke.
Inua kichwa.
Futa machozi. Kweli ya tuone. Hebu tuone. Tuone kaka, masaa yako yanayoyoma, tuone. Tuone kaka. Hebu tuone, masaa yako yameisha. Acha tuone. Achilia tuone. Masaa yako yamepita, achilia tuone. Hebu inua kichwa. Inua kichwa. Inua kichwa tuone iko aje. Achilia, toa mkono. Toa mkono. Toa mkono tuone. Hebu tuone. Inua kichwa nikupe pesa zako. Inua kichwa kaka. Mwanaume. Ni kama mtazamaji, kaka amekumbuka shida nyingi sana amepitia, masaibu mengi, shida na mateso. Mkitazama kweli amelia kweli kweli. Na tulivyoahidiana ya kwamba akilia nitamuwai yake shilingi 300, mimi nami siwezi nikakataa, kwa maana nimeona kwa kweli kaka amelia hapa. Kwa hivyo ni vyema mimi nikimwahi shilingi zake 300 ili kaka aingie kwa nyumba akiwa salama, si ni kweli? Kaka basi acha kulia sasa, imetosha, imetosha. Shika. Jina unaitwa nani?
Naitwa Priska.
Priska. Hawa uko na furaha sana kwa sababu uko na jina smart. Ama leo siku imekuendeaje?
Iko sawa.
Iko sawa, iko sawa. Sasa nataka nikuulize swali. Assume ya kwamba mimi ni baba, sivyo? Nataka sasa uniulize kwa Kisungu ya kwamba je, baba, mimi ni mtoto wangapi kwa familia yako? Sasa kwa Kisungu. Baba, je, mimi ni mtoto wangapi kwa familia yako?
We. Wewe uliza mtu mwingine.
Ongea tu, kujaribu ni vizuri.
Ah?
Hiyo imekushinda. Haya, nikulishe mboga kabisa. Smoky kwa Kiswahili inaitwaje?
Smoky. Kwa Kiswahili? We. Uliza mtu mwingine.
Kwani hiyo imekukalia ngumu? Hiyo sio ngumu. Smoky. Smoky si unakulaga? Kwa Kiswahili tu. Huo imeandikwa huko. Haya, nikuulize la mwisho. Mtoto wa mamako mdogo kwa Kiswahili sanifu namuitaje?
Wifi.
Wifi kwa sauti.
Wifi.
Mtoto wa mamako mdogo kwa Kiswahili sanifu ni wifi. Sawa basi, umejaribu. Kaka, kwa majina tunakuita nani?
Wananiita Daddy Fabi.
Daddy Fapi. Na wewe dogo?
Naitwa Nicholas Kinuthia.
Niko na Sknovia. Sasa nianzie wewe. Nataka unijibu hili swali. Assume mimi ni baba. Nataka uniulize kwa Kisungu. Je, baba, mimi ni mtoto wangapi kwa familia kwa Kisungu?
Haya, hiyo labda tuongee Kispanyora.
Unajua Kispanyora? Haya, twende kazi.
Ekratuf, Semarlatuf, Esparexte, Repalde.
Mwanangu, umeongea lugha gani hiyo? Kispanyoro.
Hiyo ni Kispanyora, ama tukitaka tunaweza ongea Kichina. Unaweza sema Ni hao chi sha. Acha ifike hapo babu.
Haya, wewe hebu jaribu kusema ya kwamba baba, je, mimi ni mtoto wangapi kwa familia kwa Kisungu?
Mtoto wa wewe utakuwa mtoto wa pili au wa kwanza? Utakuwa
Nataka uniulize aje kwa Kisungu. So unaona mimi nasema aje, baba, je, mimi ni mtoto wangapi kwa familia? Sasa uliza kwa Kisungu.
kwa kizungu. Kwa kizungu yani nisema wewe ni baba wangapi? Mimi ni baba wa kwanza. Ni baba wa kwanza.
Sasa umejibu ila uchauliza, uliza sasa. Umejibu, sasa uliza.
Ni baba wa kwanza. Nyinyi mnataka kuwa baba wa huyu ni mtoto wangu. Mnataka kuwa mtoto wangu ama wa kwanza ama wangapi?
Haya, kwa majina tunakuita nani?
Shannon.
Sharon.
Shannon.
Shannon.
Yeah.
Ah, fiti zaidi. Sasa nataka nikuulize kwa mfano. Kuna swali mboga tu. Smoky kwa Kiswahili tunahitaji.
Sijui.
Auelewi? Aya, swali lingine nataka nikuulize kwa mfano, unajua kuchonga viazi? Kwa Kiswahili sanifu tutasemaje?
Sijui.
Ah, mna wasi. Sasa la mwisho, sawa. Assume ya kwamba mimi ni baba. Wewe ni mtoto wangu. Sasa nataka uulize aje, baba, je, mimi ni mtoto wangapi kwa familia kwa Kisungu? Baba, je, mimi ni mtoto wangapi kwa familia? Simple tu. Try.
Siwezi, acha niende tu.
No. Ni kujaribu.
Acha niende.
Kujaribu tu man.
Najua nkujaribu. Okay.
It's like geuza Kiswahili.
Na kizungu.
Yeah. Baba, mimi ni mtoto wangapi kwa familia? Ni kujaribu tu.
I can't, siwezi.
You can't.
Na naogopa.
Usiogope, si wewe peke yako, mimi na wewe tunasikia hapa.
Aya, najua, lakini siwezi.
Kwa hivyo wewe sama unaogopa.
Ah, yeah, siwezi sema manake naogopa, hapa kuna watu wengi.
Ongea pole pole. Microphone inasikia pole pole tu.
Siwezi.
Sawa, asante kwa kujaribu. Mtazamaji, bado sijapata mtu, bado niko katika uwanja wa kutafuta atakaye faulu jioni ya leo atakuwa ni nani. Bado tuko katika uwanja.